Asante sana mtazamaji wa Joba Media kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu. Unaendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kule Instagram @jobamedia_, TikTok, Facebook na Twitter kwa jina la Joba Media. Karibu katika kipindi cha Nijuze Viwanjani. Hapa tukipata kuangazia masuala mazima yakiwemo historia za wachezaji na mambo tofauti tofauti ya kimichezo yaliyojiri na yanayoenda kujiri. Mimi ni Joel Leonard. Na siku ya leo tumwangazie Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki alizaliwa mnamo Machi 6 mwaka 1996 katika taifa la Burkina Faso na akicheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji akiwa na umri wa takribani miaka 30 na akiwa na urefu wa sentimita 1.73. Aziz Ki alilelewa katika klabu ya Rayo Vallecano ya chini ya miaka 19 kule nchini Hispania kuanzia mwaka 2014 hadi 2015. Alijiunga na klabu ya CD Lag Dipin huko huko nchini Uhispania kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2016. Baada ya msimu mmoja aliondoka na kwenda nchini Cyprus, akajiunga na klabu ya soka ya Omonia mwaka 2017. Mwaka 2018 akiwa na umri wa miaka 22 aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Nea Salamis ambapo alicheza kwa mwaka mmoja na akaamua kuondoka barani Ulaya na kuamua kurejea katika bara la Afrika katika nchi ya Ivory Coast. Aziz Ki ndipo alipata nafasi ya kujiunga na klabu ya soka ya Academy di Fadi FC. Mnamo mwaka 2020 alijiunga na klabu ya ASEC Mimosas. Hapo ndipo nyota yake ilianza kuwaka kama siku ng'ara. Huyo ni Aziz Ki, kwani katika misimu miwili aliyotumikia klabu hiyo amefanikiwa kufunga magoli 8 kwenye michuano ya kafu na pasi za usaidizi 5, watu wakiziita assist, ambapo katika kombe la shirikisho alipata kucheza michezo 8 akitoa pasi za usaidizi maarufu asisti 3 na akaweza kufunga magoli 4. Na kwa upande wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika aliweza kucheza takribani michezo 10 na kuweza kutoa pasi za usaidizi yani asisti zikiwa 2 na kuweza kupachika magoli kimiani takribani magoli 4. Aziz Ki msimu huo alifanikiwa kufunga magoli 3 kwenye kombe la shirikisho dhidi ya klabu ya Simba. Tena aliwafunga Simba kwa mara ya pili na kuwafunga klabu ya soka ya RS Berkane akiwa katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Aziz Ki jumla amefunga takribani magoli 12 kwenye mashindano yote msimu wa 2021 2022 katika michezo 26 aliyoweza kucheza. Ngazi ya klabu ilikuwa ni michezo 11. Ngazi ya klabu alifunga magoli 11 akitoa pasi za usaidizi 5 na kuweza kuifungia timu yake ya taifa ya Burkina Faso goli 1. Na mchezaji huyo anaweza kucheza winga zote mbili akiwa kama kiungo mshambuliaji namba 10 na akiwa kama kiungo mchezaji nambari 8. Aziz Ki amebarikiwa kuwa na dribbling nzuri. Amekuwa akitumia mguu wake wa kushoto ambao umekuwa ni mguu wake hatari katika kila maamuzi anayokuwa akifanya katika kushuti kwenye lango la mpinzani. Aziz Ki amebarikiwa, tuseme kama ni kipaji anacho kweli, kama ni mpira wa kufundishwa basi Aziz Ki hajajifunza. Aziz Ki alitimkia kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans mnamo msimu wa mwaka 2022-23 huko nchini Tanzania, ambapo alikuwa akipata nafasi ya kwanza katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi, ambapo msimu wa 2022-23 hakuwa na nafasi nzuri, kwani hakuwa na kiwango kizuri katika michezo ya msimu huo wa 2022-23. Baada ya Nasreddine Nabi kuondoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans na klabu hiyo kumleta Miguel Gamondi, kocha huyo kutokea pale nchini Argentina, Aziz Ki amekuwa na kiwango bora hasa kwa msimu wa 2023-2024 akiwa MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara, akipachika zaidi ya magoli 20 katika msimu huo wa 2023. Aziz Ki mafanikio hayo tuseme ameyapata kwa Miguel Gamondi, kiwango kimekuwa bora sana. Aziz Ki amekuwa na ubora mkubwa pale anapokutana na wapinzani katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Aziz Ki amekuwa ni mmoja ya viungo washambuliaji ambao wana hatari katika mashuti yao wanayokuwa wakishuti langoni. Ukimtizama Aziz Ki ameweza kufunga magoli mengi kupitia faulu za mguu wake wa kushoto. Ogopa sana watu wanaotumia mguu wa kushoto, maana hata ukiniuliza mimi sijawahi kumuona mchezaji anayetumia mguu wa kushoto na akawa boya. Nyote mtazameni Aziz Ki, mtazameni Mohamed Hussein Tshabalala katika mchezo wake wa soka dhidi ya klabu ya Simba. Mtazame na David Luende katika upigaji wake wa faul. Hao ni watu wanaotumia mguu wa kushoto. Mtazamaji wa Joba Media, endelea kusubscribe channel hii, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila taarifa inayokuwa ikiingia. Aliyekuandalia makala hii ya Aziz Ki Stefan ni mimi Joel Leonard. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ile ya Joba Media, Instagram na TikTok, Facebook na Twitter, kote ni Joba Media.